Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tumekusanyika hapa Madrasatu Shamsia Alislamia kwa kumkumbuka muassis wa madrasa hii na aliyojenga madrasa hii na aliyosimamia madrasa hii na aliyoilea madrasa hii na alosomesha katika madrasa hii, naye si mwingine ni kipenzi wetu, mwalimu wetu, baraka yetu, Maalim Amin bin Muhammad Mzee. Kwa hakika kila mwaka twakutana hapa na twadirikana hapa katika siku hii yetu ya leo ya 28 ya Shaaban, siku ile ile ambayo alokufa Maalim Amin. Na tukikusanyika huwa tukitaja machache katika mengi ambayo kwamba aliokuwa nayo Maalim Amin, na hatumkumbuki isipokuwa ni kwa ule wema wake ambao aloutenda, kutendea umma, kuitendea twarika, kutendea wanafunzi, kutendea maskini na kuwatendea madhaifu. Maalim Amin twamjua tarehe yake, ikiwa hauli hini ni wa mwaka wa 13. Hauli hini ni mwaka wa 13, na twamshukuru sana ndugu yetu Ustadh Anwar na ndugu zake na ami yake na watu wa nyumbani, jambo kama hili wameliasisi na waliendeleza na laendelea kwa juhudi yake Ustadh Anwar na juhudi ya ndugu zake wengine, wanawake, wanaume, pamoja na ami yake na watu wa nyumbani. Tukitaja watu wema huwa tuna malengo tuyalenga katika kuwataja watu wema. Kuna hikma gani kuwekea hauli watu sampuli kama hii, tukawaeleza manakibu yao? Kuna faida gani ama kuna maana gani? Kuna faida kubwa na kuna maana makubwa, na maana yenyewe ndio kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pia wafanyia hauli watu, wataja mema yao, kama namna atavyosema katika Qur'ani. Kila ukiona wadhkur, maana kumbuka, wadhkur taja, wadhkur yani filu amri, taja, kumbuka. Ama ukiona idh pia ni hivyo, idh awal fita, kumbuka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakatukumbuke, tuwakumbuke mitume, na mtume mwenyewe akaambia baada ya kuwakumbuka, fabihudahu muqtadi, kwa uongofu wao na wewe mtume igiza na wewe fuata. Na sisi tukitaja watu wema kama hawa, basi fabihudahu muqtadi, na sisi tufuate uongozi wao. Kwa Maalim Amin ni mtu wa kupigiwa mfano katika walimu walioitetea twarika, walimu walioeneza twarika, walimu wanaopenda twarika, walimu ambao wameisimamia twarika, haki ya kuisimamia twarika. Tukitaja Maalim Amini huwa tuitaja twarika yetu ya Ali Baalawi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi mkubwa wa twarika wa kila upande. Ilifika wakati haya matwari tunayoona ilikuwa hakuna tena mwenye kuyatengeza, watu wakisoma maulidi bila matwari, lakini yeye akajitokeza kutengeza matwari na yaendelea mpaka leo, ikawa ni moja inaonyesha twarika ni matwari, twarika ni matwari na matwari ni twarika. Isitoshe hilo, na hima yake na bidii yake katika hadharat za maulid, hadharat za samai, hadharat za dhikri ilikuwa mbele kabisa, na ule ulezi anawalea watoto ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu yeye umri wake alioishi ni miaka 70, lakini katika miaka 70 tunaona kama huyu Maalim Amin hakuishi miaka 70, umeishi miaka 40, 50, kwa sababu ile kazi yake ni mzuri, na alikuwa na faida kubwa na manufaa, basi imekuwa umri wake ni mrefu, lakini majonzi yake utasema huyu alikuwa ni mdogo. Na hili ndio wale watu wakubwa wakifaa hautaki wafe, wataka wahuike. Na kinyume chake wale watu wabaya wakifa usema takafe mara mbili, si moja itoshi. Kwa yeye umri 70, lakini hakuna anayekubali kwa miaka 70 kwa sababu ya kazi yake na juhudi yake kuinua Uislamu, kuinua twarika, kuinua Qur'ani, kuinua dini. Na kitu kikubwa ambacho kwamba alikuwa nacho ni al-amin. Hizi hauli yatakana sisi pia zituingie katika nyoyo zetu na sisi tuwe kama namna alivyokuwa yeye. Ndio ile shairi akasema, fatashabbahu lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami fala, yani jifananisheni na watu wakubwa, hata kama si mfano wake, lakini kujifananisha na watu wakubwa ndio katika kufaulu. Tukitaka kufaulu sisi ni kufuata wazee wetu vile walivyokuwa na vile walivyofanya, na sisi tufanye. Na tukitaka kufeli ni sisi kuwahalifu wazee wetu. Wazee wetu wamekwenda njia hii, sisi twende njia hii. Wazee wetu walikuwa hivi, sisi tuko hivi. Na ndio fikra iliyotiwa, fikra ya Kiyahudi kufanya sisi tusiwakumbuke na tusiwafuate wazee wetu. Imekosekana ile isqatul qudwa, yani kupomoshwa wale viongozi. Kwa Mwalimu Amin lile jina lake Al-Amin, maana Al-Amin mwaminifu, na yeye alikuwa ni mwaminifu, na mtu yote aliyokuwa mwaminifu na yeye ndio mkweli. Ndio kumuona Mtume katika sifa aliyosifiwa, la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah as-sadiqu al-amin. Hili istilahi tuitukue, kila mkweli ni mwaminifu na kila mwaminifu ni mkweli, na kinyume chake ni hivyo hivyo, kila mrongo ni khaini na kila khaini ni mrongo. Hili ndio zipimo yataka zitukuliwe namna hiyo. Maalim Amin alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mtu ameshika ibada, mtu ameshika dini, mtu mwenye sifa zilokuwa mzuri. Nitanyamaza kiasi cha kuvalisha hili joho.
صلوا على الحبيب محمد.
Alhamdulillah, yote ni katika baraka zake na katika siri zake Maalim Amin kuvalishwa vazi kama hili ambayo ndio vazi letu la walimu katika minasaba ya mfano namna hii. Ndio kutokumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alijepewa joho lake. Alipojepewa akasema hakuna aliyojepa isipokuwa ni shekhe fulani na shekhe fulani na shekhe fulani. Mwizi hawezi kujepa joho. Mwizi atafanya nini joho? Ani mashehe tu ndio wanaiba. Kwa hivyo alitoibiwa hili. Maalim Amin alikuwa ni aswadiq, mkweli. Maalim Amin alisifika kwa tabia mzuri, na sisi tusifike kwa tabia mzuri. Maalim Amin alisifika kwa uso wa furaha, ukimwona wamuona uso wa furaha na bashasha. Maalim Amin amesifika kwa upole. Maalim Amin amesifika kwa ukarimu, alikuwa akipenda kutoa, alikuwa ni mtu karimu hadi ya mwisho, bali watoto fulani alikuwa akiwalea yeye kwa chakula mpaka kwa nguo mpaka kwa safari, akichukua watoto kadhaa, kama ni Mambrui, kama ni Lamu, kwa nauli yake na gharama zake na chakula juu yake. Maalim Amin alikuwa yuko mbele sana katika twarika, na vitu viwili ilikuwa hakubaliani nazo kabisa, mtu aipinge twarika ama mtu awatukane Ahlu Beiti Rasulillah. Yeye wale masharifu na wale Ahlu Beiti aliweka mbele, na twarika akaweka mbele, na wanazuoni akaweka mbele. Bali mtu akiwa Ahlu Beiti, hata kama ni mtoto wa miaka 3 na 4 na 5 na 6, yeye akimpa heshima ile heshima ya Ahlu Beiti Rasulillah. Hata kama mtu akizaliwa ni sharifu ni sharifu, hata kama ni mdogo, usharifu haupati ukubwani. Na wewe kama si sharifu hupati usharifu, hata ukautaka usharifu basi utakuwa wewe ni malifu, si sharifu. Na katika mafungamano yake makubwa ya masharifu ni kuwakaribisha masharifu katika madrasa yake, ni kuifungua, kuitembelea, kuiombea Mungu, kuitilia fatia. Hii ni madrasa ikiwa ni hii ni ya zamani, si tunasema Shamsia tu. Masharifu kadhaa aliwaalika katika kufungua, katika kuitembelea, katika kuitilia dua, katika fatia. Mmoja min abrazihim Alhabib Ahmad Mashhur bin Twaha Al-Haddad, wa min abrazihim Alhabib As-Sayyid Ali Badawi, wa min abrazihim As-Sayyid Abdurrahman Kitani, wa min abrazihim alishikana naye sana ni mwanachuoni wetu Sayyid Muhammad Talib Arudeni, wa min abrazihim Al-Imam Al-Hadir Sayyid Muhammad Sheikh Said Al-Bi, na wengineo na wengineo, kutoataja ni wamo pia wao. Na katika mafungamano yake makubwa alifungamana na mzee wetu Al-Imam Al-Hadi Sayyid Muhammad Sheikh Said Al-Bi kwa kumpenda, kwa kumsikiza. Mzee wetu akija hapa Mombasa, basi darasa zake zote atahakikisha yeye amehudhuria, ikiwa ni Mahuru, ikiwa ni Konzi, ikiwa ni Anisa, ikiwa ni muhadhara Masjid Konzi, kila mahali ahakikishe yuko karibu na mzee wetu. Na hadhara zetu zote za Mambrui, ikiwa ni ziara, ikiwa maulidi hakwenda Lamu, basi atakuja Mambrui na atashirikiana na Zafa na atatoa na kasida mwenyewe na zaamuni pia atafanya. Hili ndio katika nafikiri lote lajua jambo kama hili. Na katika mafungamano yake makubwa alikuwa akimpenda mzee wetu hali ya juu na kumtetea na kumsifu na kumuona ndio kiongozi mkubwa wa twarika. Yale mahaba yake ya kumpenda mzee wetu ndio akampenda na ndugu yetu Al-Akh Said Al-Aghar. Said Al-Aghar ni ndugu yetu mkubwa wetu ambaye alikuwa akisomesha Mtongwe, lakini alaka yake na Maalim Amin ilikuwa ni kubwa, daraja ya mwisho, mahaba makubwa. Maalim Amin akitoka hapa akaenda mpaka Mtongwe akishinda siku mzima kwake, na Said Al-Aghar akitoka Mtongwe akija hapa akishinda, wakitembeleana, wakisaidiana, wakipeana maoni, mpaka mambo mengine Mwalimu Amini alikuwa akichukua maoni na kufundisha wanafunzi wa hapa na Said Al-Aghar. Sisi tunakumbuka tulipokuwa wadogo, tukimaliza kufuturu nyumbani, basi Maalim twaje hapa Said Al-Aghar tuambia twendeni kwa Mwalimu Amin na twende tukatwalishe kasida, tukatwalishe wanafunzi kasida. Nakumbuka hivi na kasida moja ambayo kama naikumbuka, Muhammadun Sayyidu Sadati min Mudhari. Kasida hii nakumbuka tumeitwalisha hapa, sio Sheikh Anwar anakumbuka ya? Ah. Asante. Akitwalisha basi Said Al-Aghar akitoa kasida, na mimi nilikuwa nikipiga kasba. Nikipiga kasba tena kasba zenyewe zilikuwa kasba nyeupe kama hizi. Hii ni tarehe tuikumbuka sana. Tuko wadogo hapo, hatujakuwa wazee wenye nywele nyeupe, tulikuwa na nywele nyeusi. Lakini ile mafungamano yake. Sasa jambo kama hili mtu asistaajabu akaona mboni bwana, kwani Mombasa hakuna walimu, hakuna viongozi, hakuna watu wajua wa hauli. Mombasa alhamdulillah imepakata, imebeba mashehe, imebeba wanazuoni, imebeba mamufti, imebeba wazee. Lakini kukumbuka Sheikh Anwar, kukumbuka ile alaka ya babake na babangu na babake na ndugu yangu Said Al-Aghari, akaona jambo kama hili nisimame mimi kwa niaba ya Said Al-Aghari. Akanambia wazee, akasema lao kama Said Al-Aghari yuko basi jambo hili ingekuwa yeye ndio mwenye kuliongoza, lakini Mwenyezi Mungu amefanya ile ambayo kwamba atakawala sala ma yafal wa hum. Kwa Mwalimu Amini alikuwa akimpenda sana Said Al-Aghari. Hata Ustadh Anwar ananiambia baba yake amefiliwa na watu wengi, lakini hakuna siku ambayo kwamba alolia zaidi na alolia sana kama siku alomkosa almarhum Said Al-Aghari. Wakati ono huzuni yake ilikuwa ni kubwa zaidi ya kuwashinda watu wote, na yote nini? Ni yale mahaba ya kuwapenda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu kama huyo ndio wasomewa Qur'ani na haya mambo ya hauli. Usistaajabu ukauliza, basi nyinyi mwafanya hauli, mungelifanya khidma tu, Na nini mkapiga samai, mkapiga makasba, mkafanya zafa, mwafurahikia kifo chake. Sisi hatufurahikii kifo chake, twafurahikia kazi yake. Wajua kupiga kasba na maulidi na zafa ni kufurahikia ile kazi yake. La pili ni kufanya jambo ambalo kwamba mwenyewe alipenda. Unajua Mtume asema almayitu yataadha bima yataadha bil hayy, ule maiti huudhika lile jambo ambalo kwamba anaudhika aliokuwa hai. Yaani maiti kwa jambo la muudhi, mtu akiwa hai, jambo la muudhi akifa, mkilifanya jambo lile audhika kama namna alivyoudhika alipokuwa hai. Maiti yote wako wangu, lile jambo likimuudhi nyumbani kwake na kwako, ukisema sasa babangu amekufa, basi amenikataza jambo fulani au mama utalifanya kwa sababu amekufa, basi ujue maiti huudhika kama namna avudhika vile kwa hai. Kwa kulingana na neno hili tusema mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa nini? Ikiwa maiti waudhika kwa jambo kwamba la muudhi akiwa hai, mafhumu mukhalafa, na maiti pia hufurahi katika jambo ambalo kwamba linamfurahisha akiwa hai. Kwa hivyo yeye alikuwa akipenda maulidi, akipenda samai, akipenda twarika, akipenda zafa, basi na mambo kama haya humfurahisha. Kwa sisi twafurahi, sio kama wengine wenye huzuni. Kuna watu wana huzuni sasa mwaka 1400 bado kwa huzuni, na siku zote ikifika Muharram basi wana huzuni wao. Wamlilia nani? Wamlilia Sayyidina Hussein. Tena hamlilii Sayyidina Ali wala Mtume, Sayyidina Hussein. Sasa mwenyewe utaelewa kwa nini kumlilia mjukuu usimlilie baba na babu, basi kama mama pia Fatima, eh? Lakini sisi ahlu tariqa, ahlu sunna jamaa, twaifurahikia kazi na tufanya jambo analopenda, hatufanya hatufurahikia aliyokufa, hatutaki afe, amekufa tu, lakini amekufa mwisho mzuri, amekufa katika husnul khatima, amekufa katika twarika, amekufa katika dini, amekufa katika swala, amekufa katika Qur'ani, amekufa katika ulezi. Na mpaka leo tukifanya hauli yake huwa twamuona yuko machoni kwetu. Kwa hili ndio nimependa nizungumze kwa uchache, ndio kama message, lakini tutoa shukrani kwa Ustadh Anwar na ndugu zake na familia yake na ami yake kufanya jambo kama hili pamoja na nyinyi mliohudhuria. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu wa rasuluhu alam. Na kutoa shukrani kwa joo kama hili na msare kama huu. Mwenyezi Mungu ambariki Ustadh Anwar kwa juhudi yake na mhifadhi wao na nyumba kwao na kila aliyosaidia hafla hili kwa chochote, kwa lolote, kwa kazi, kwa kutoa na kwa kuhudhuria. Mwenyezi Mungu ampe baraka, ampe siri zake na rahma zake. Inda dhikri salihina tanzilu rahma, inshallah rahma imetushikia. Wala afa minkum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.